Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Unajipa moyo mno juu ya mpenzi wako huyo. Tumekuwa na tabia ambayo tunajikuta inatufanya wenyewe hatujui mwisho wetu ni nini, hasa pale unapokuwa na mtu unayempenda, anapokuwa anakupotezea bila wewe kujua, na huku unajipa moyo kuwa huenda anatingwa au amenichoka. Sasa hujui nini ufanye au kwa nini yanakuwa haya. Kuna sababu nyingi sana za mpenzi wako kukupotezea kimya kimya. Kukuchoka au mazoea. Unajua kwenye mapenzi hili swala la kuanza kumchoka mtu huwa linakuwa pana sana. Kila mtu ana sababu zake. Inawezekana kabisa anakupotezea kwa kuwa tayari umemvulia nguo, ameipiga piga sana, kwa hiyo kakupotezea, haoni shida kabisa, na anaanza kutafuta wa kufanana naye. Kwa hiyo ukiona unapotezewa usichelewe, wewe ndo mpotezee zaidi yake. Kujirahisisha kwako. Imagine unakuwa mwanamke mwepesi sana kwake, kila anapokuhitaji wewe unampelekea komwe lako. I say, wewe huoni kwamba tayari unajitengenezea bomu likilipuka baadaye? Hebu elewa kuwa mwanaume anapenda mwanamke anayempa heka heka, yani anapohitaji amhitaji kwa nguvu na kwa mbinde mno, yani hapo utamdaka haraka sana, atakupenda mno yani, lakini ukijirahisisha umekwisha. Yani ataona wewe ni mwanaume yeyote atakupoteza, lazima atakuacha tu. Kukujibu vifupi kama vile poa, anaandika tu p, okay, sawa. Unajua kuna vitu huwa vinakataa vibe la mapenzi sana, unajieleza we, mwenzako anakujibu poa k. Kwa kuwa unampenda unajipa moyo atabadilika aisee. Jua hapo huna mapenzi, yaani unajipotezea muda tu. Haoni shida ya kukupoteza, huyo ni swala la muda tu, likifika atakuacha. Mtu anayekupenda lazima angalie namna ya kukujibu, hasa katika meseji zake. Wewe ndo umtafutage, sio yeye akutafute. Nikizungumzia mapenzi ya upande mmoja mpaka sasa hivi utanisikiliza ujumbe huu, haujakutafuta wala nini, na wewe ndo umemtumia SMS na hajajibu, na akijibu ni SMS mbili tu ashakuaga. Lakini ulivyo na komwe na wewe ulivyokuwa mjinga, unajipa moyo utabadilika au atabadilika tu, labda aisee unajichelewesha muda tu. Mimi nakwambia mapenzi ya namna hii yanawatesa wengi sana. Jiongeze kabisa wewe mwenyewe. Kutojua wewe ni nani, thamani yako mpaka sasa unajua wewe hujijui. Mapenzi ndivyo yalivyo. Basi usisahau kusubscribe page yangu, tukutane tena wiki ijayo.